الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 16 ya mwezi Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na kitabu hiki Maarijul Qabul bisharhi Sulamil Wusul fi ilmi al-usul fi at-tauhid, kitabu kilichotungwa na al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Tumefikia al-mithaq athani, hakadha ndio. وقال ابن كثير رحمه الله تعالى: وذهب طائفة من السلف والخلف أن المراد بهذه الإشهاد إنما هو فطرهم على التوحيد. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, wamekwenda kundi la watu wema waliopita na waliokuja nyuma kwamba muradi wa ishhad, kushuhudizwa watu, innama huwa fitaruhum ala tauhid, ni ule kuumbwa kwao juu ya tauhid, kwamba watu wameumbwa maumbile ya tauhid, kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa juu ya maumbile ya tauhid. Wa fi riwaya ala hadhihi almilla, kila mtoto anazaliwa kwa dini hii ya Uislamu. Fa abawahu yuhawidani wa yunassirani wa yumajjisani, wazazi wake ndio wanomtia katika Uyahudi au katika Ukristo au katika umajusi wa kuabudu jua. Lakini kila mtoto anazaliwa katika umbile la tauhid. Sasa wazazi ndio wanakuwa changamoto ya mtoto yule, aidha wampeleke msikitini mtoto yule au wampeleke kanisani. Fa abawahu yuhawidani wa yunassirani wa yumajjisani, wazazi wake ndio wanomtia mtoto yule katika Uyahudi au katika Ukristo au katika Umajusi. Kama tuladu albahimatu bahimatan jamaa hal tuhissuna fiha min jadaa, kama mnyama anavyozaliwa anazaliwa hali ya kuwa mkamilifu wa viungo vyake. Je, utamhisi katika wanyama hao aliyekatwa katwa viungo? Mnyama akizaliwa anazaliwa sawa sawa, lakini sasa yule mchungaji ndio wengine wanakata masikio, baadhi ya wanyama wanakatwa masikio, wengine wanakatwa miguu. Idhan kama tuladu albahima bahimatan jamaa hal tuhissuna fiha min jadaa, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi sahihi Muslim عن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: إني خلقت عبادي حنفاء فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم. Hii ni hadithi al-Qudsi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimewaumba waja wangu hunafa, hali ya kuachana na dini zote kushikamana na tauhidi. Inni khalaqtu ibadi hunafaa, mimi nimeumba waja wangu hali ya kushikamana na tauhid na kuachana na dini zote.
Fajaatuhum shayatinu, mashetani wakawajia waja wangu hao, fajtalatuhum an dinihim, wakawatoa katika dini yao. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashetani hao wakawaharamishia waja wangu yale niliyowahalalishia. Hadithi pia inathibitisha kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya tauhid. Sasa ile ya mwanzo hadithi ya Abu Huraira imeeleza kwamba wazazi ndio wanomtia katika Uyahudi au Kristo au Majusi. Hii inaelezea kwamba mashetani pia nao ni chachu kwa watoto. Mimi nimewaumba waja wangu hali ya kushikamana na tauhid na kuachana na mila zote. Fajaatuhum shayatinu, mashetani wakawajia waja wangu hao, fajtalatuhum an dinihim, wakawatoa katika dini yao. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashetani hao wakawaharamishia mambo niliyowahalalishia. Wa anil Aswad ibn Sari' min bani Sa'd qala ghazawtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'a ghazawat. Anasema hadha sahabiyu aljalil al-Aswad ibn Sari', nilipigana vita pamoja na mtume wa Allah sallam vita nne. Nilishiriki na mtume katika vita hivi dhidi ya makafiri. Qala fatanawala alqaumu dhurriya ba'da ma qatalu almuqatil muqatala fabalagha dhalika rasul Allah sallallahu alaihi wasallam fashtadda alayhi thumma qala ma balu aqwamin yatanawaluna dhurriya. Nilipigana vita hivyo nne. Qala fatanawala alqaumu dhurriya ba'da ma qatalu almuqatala, wakawa watu wanachukua watoto na kuwaua watoto baada ya kuwaua watu wengine wapiganaji, na watoto pia wanawaua. Likamfikia hilo mtume wa Allah sallam, fashtadda alayhi, likawazito juu yake hilo. Thumma qala ma balu aqwamin yatanawaluna dhurriya, nini hali ya watu pia wanawaua watoto. Qala rajulun faqala rajulun ya rasul Allah alaysu abnaa almushrikin. Mtu mmoja katika masahaba akamwambia mtume, ya Rasul Allah, si hawa pia ni watoto wa washirikina? Faqala sallallahu alayhi wasallam inna khiyarakum abna'ul mushrikin, inna khiyarakum abna'ul mushrikin, wabora wenu ni watoto hawa wa washirikina. Ala innaha laysat nasamatan tuladu illa wulidat ala alfitrah, innaha laysat nasamatun tuladu illa wulidat ala alfitra. Fahamuni, hakuna mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika umbile la Uislamu la tauhid. Fama tazalu alaiha hatta yubayyina anha lisanuha faabawaha yuhawidaniha wa yunassiraniha. Anaendelea kuwa katika umbile hilo mtoto yule, hatta yubayyina anha lisanuha, mpaka ulimi wake ubainishe. Faabawaha yuhawidaniha, watoto hao wazazi wao ndio wanaotia katika Uyahudi, wa yunassiraniha, au kuwatia katika unasara. Vile vile hadithi ya Abi Huraira, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa mtume akawakataza masahaba kuua watoto, sababu watoto wamezaliwa katika umbile la Kiislamu. Si hoja kwamba ni watoto wa washirikina, bado wana umbile la Kiislamu hawa la tauhid. Qala al-Hasan walaqad qala Allah ta'ala fi kitabihi wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum. Kwa imeandikwa wa idha wala wa idh? Wa idha sahih, huwa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum. Kumbuka Wakati Mola wako alipochukua kwa wanadamu kutokana na migongo yao watoto wao, kachukua ahadi kutokana na migongo yao watoto wao. Qalu walihadha qala ta'ala wa idh akhadha rabbuka min bani adam wa lam yaqul min adama, min bani adam, min dhuhurihim, kutokana na migongo yao. Walam yakun min dhahrihi, hakusema katika mgongo wa Adam, dhurriyatihi, ay ja'ala naslahum jilan ba'da jilin wa qarnan ba'da qarnin, amejalia watoto wao umma baada ya umma na karni baada ya karni, kutokana na migongo yao anachukua hao watoto wao ahadi. Wa hadha ka qawlihi ta'ala wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard, yeye ndio ambaye amekufanyeni mimi ni makhalifa hapa katika ardhi. Waqala wayaj'alukum khulafaa al-ard, akawajalia nyinyi ni makhalifa katika ardhi. Waqala ta'ala kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, kama alivyokuumbeni nyinyi katika watoto wa watu wengine wa mwisho. Thumma qala ta'ala wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala, akawashuhudiza kwa nafsi zao, je, sikuwa mimi ni Mola wenu? Wakasema kwa nini wewe ni Mola wetu? Ai aujadahum shahidina bidhalik qailina lahu halan, aliwaumba hali ya kuwashuhudiza hilo, na wao wakasema hivyo kwamba naam bala. Qala washahadatu takunu bilqawli, shahada inakuwa ni kwa kusema, ka qawlihi ta'ala qalu shahidna ala anfusina, wakasema tumeshuhudilia kwa nafsi zetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa watoto wa wanadamu wote, wakakiri kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu na ndiye mstahiki wa kuabudiwa, la sharika lah. Hii ahadi ya pili. Qala wataratan takunu halan kaqawlihi ta'ala ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri. Mara nyingine inakuwa ni halan, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ma kana lilmushrikin, haitakikani kwa washirikina an ya'muru masajid Allah, kuimarisha au kujenga misikiti ya Allah, shahidina ala anfusihim bilkufri, hali ya kuwa wanashuhudilia nafsi zao ukafiri, kwamba wao ni makafiri, halafu wajenge misikiti au waimarishe misikiti. Ay halahum shahidun alaihim bidhalik, hali yao inashuhudia hilo. La annahum qailuna dhalik, si kwamba wanasema hivyo, lakini hali yao inashuhudia kwamba wao ni washirikina, haitakikani kuimarisha misikiti kwao. Wakadha qauluhu ta'ala wa innahu ala dhalika la shahid, na yeye kwa hilo ni mwenye kushuhudia. Kama anna suala taratan yakunu bilmaqal wa taratan yakunu bilhal, kama ilivyo swali mara nyingine inakuwa ni kwa maneno, mtu anaulizwa kwa maneno, mara nyingine inakuwa ni kwa hali tu. Ka qaulihi ta'ala wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, akakupeni nyinyi kila mliloomba. Qalu wa mimma yadullu ala anna almurada bihadha an ja'ala hadha alishhada hujjatan alayhim fil ishrak, katika nofahamisha kwamba muradi hapa ni kujalia kushuhudiza huku ni hoja dhidi yao, hujjatan alayhim ni hoja dhidi yao, fil ishrak, katika kumshirikisha Allah. Falau kana qad waqa hadha kama qala man qala Lakana kullu ahadin yadhkuruhu liyakuna hujjatan alayhi. Qala falau kana qad waqa hadha, lau ingetokea hili, kama qala man qala, kama alivyosema aliyesema, lakana kullu ahadin yadhkuruhu liyakuna hujjatan alayhi, angekuwa kila mmoja anayelitaja hilo inakuwa hiyo ni hoja dhidi yake. Qala Sheikh, fa in qila ikhbaru rasuli sallallahu alaihi wasallam bihi kafin fi wujudihi, ikisemwa ikiulizwa kuelezea Mtume sallam hilo inatosheleza katika kuwepo kwake, faljawabu anna almukadhibin min almushrikin yukadhibuna bijamii ma jaatuhum ar-rusulu min hadha wa ghairihi. Jawabu ni kwamba wenye kukadhibisha ambao ni washirikina wanakadhibisha yote walioyaleta mitume, hili na mengine. Wa hadha ju'ila hujjatan mustaqillatan alayhim, na hii imejaliwa ni hoja pekee dhidi yao. Fadalla ala annahu alfitratu allati futiru alaiha min aliqrari bitawhid. Kwa hii inafahamisha kwamba hili ndio umbile waliloumbilwa waja wote, watu wote wameumbiwa kwa umbile hili la kukiri tauhid. Walihadha qala ta'ala an taqulu yawma alqiyama, ay lialla taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, msije mkaja mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika na hii tauhid, baada ya nyinyi kukiri, baada ya kuwashuhudiza Allah na kukiri, msije mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tulighafilika na tauhid, wakati ndiyo mliloumbilwa umbile hili la tauhid. Au taqulu innama ashraka abauna, au msije mkasema wazee wetu ndio waliokuwa wakifanya ushirikina. Yakulu Sheikh Hafidh rahimahullah, qultu laysa baina almufassirin munafatun wala mudadda wala muarada, hakuna baina ya wenye kufasiri Qur'ani hakuna kupingana maneno yao katika hizi ahadi. Qala fa inna hadhihi almawathiqa kullaha thabitatun bilkitabi wassunna, ahadi zote hizi tatu zimethubutu kwa Qur'ani na hadithi. Fa inna hadhihi almawathiqa kullaha thabitatun bilkitabi wassunna, ahadi hizi zote zimethubutu katika Qur'an na Sunna. Al-awwal, ahadi ya mwanzo, almithaqu alladhi akhadhahu Allahu ta'ala alayhim hina akhrajahum min dhahri abihim Adam alayhi salam. Ahadi ya kwanza ni ahadi ambayo Allah ameichukua kwa waja wake wakati alipowatoa katika mgongo wa baba yao Adam alayhi salam, wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Al-ayat. Hii ni ahadi ya mwanzo alipowashuhudiza kwa nafsi zao, sikuwa mimi ni Mola wenu, wakasema kwa nini? Hii ndio ahadi ya mwanzo. Wa huwa alladhi qalahu jumhurul mufassirin rahimahumullah fi hadhihi alayat, na ahadi hii ndio waliosema kundi la wenye kufasiri Qur'ani rahimahumullah katika aya hizi. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Hii ndio ahadi ya mwanzo. Qala wa huwa nassul ahadithi thabita fi sahihaini wa ghairihima, na hiyo pia ndio nasi ya hadithi zilizothubutu katika sahihain na nyinginezo. Tufahamu sio? Almithaqu thani, ahadi ya pili, mithaqul fitra, ni ahadi ya maumbile. Wa huwa annahu tabaraka wa taala Fatarahum shahidina bima akhadhahu alayhim fil mithaqi alawwal. Ahadi ya pili ni ahadi ya fitra, kuumbwa katika tauhid na umbile la Kiislamu. Na ahadi hiyo ni kwamba Allah tabaraka wa taala amewaumba watu shahidina bima akhadhahu alayhim fil mithaqi alawwal, hali ya kushuhudia ile ahadi aliyoichukua kwao katika ahadi ya mwanzo. Kama qala taala, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah. Elekeza uso wako kwenye dini hii hanifan, hali ya kuachana na dini zote, kushikamana na tauhid. Fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, hii ndiyo maumbile ya Allah ambayo amewaumba watu juu ya maumbile haya ya tauhid. La tabdila li khalqi llah, hakuna kubadilisha kuumba kwa Allah. Hii ndio ahadi ya pili. Wa huwa thabitu fi hadithi Abi Huraira wa Iyad ibn Himar wal Aswad ibn Sari' radhiyallahu anhum wa ghayruha min al ahadith fi sahihain wa ghayrihima. Ahadi hii ndio iliyothubutu katika hadithi ya Abi Huraira, ile kullu mauludin yuladu ala alfitra, na pia hadithi ya hii ya Iyad ibn Himar tuliyosoma sasa hivi hapa, inni khalaqtu ibadi hunafaa fajtalatuhum ash-shayatin an dinihim. Kadhalika hadithi ya Al-Aswad ibn Sari' ambayo tumeisoma hapa nayo, ma balu aqwamin hii ghazawtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam arba ghazawat, mpaka mwisho wa hadithi hii. Kwa hiyo hizi zote zinathibitisha ahadi hii ya pili. Sawa sawa. Almithaqu thalith, ahadi ya tatu, huwa ma jaat bihi rusul, ni walioileta mitume, wa unzilat bihi alkutubu, vitabu vikateremshwa kwa ahadi hii, tajdidan lilmithaqi alawwal wa tadhkiran bihi, kwa ajili ya kuifanya upya ile ahadi ya mwanzo na kuikumbusha ahadi ile ya mwanzo. Faqala ta'ala rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Mitume tumewapeleka hali ya kupeleka habari za furaha kwa wenye kuwaamini na hali ya kupeleka habari za kutisha kwa wasiowaamini. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, isiye ikapatikana kwa watu juu ya Allah hoja baada ya mitume hawa. Mitume wakishaletwa tayari wametusimamishia hoja, hatuna hoja nyingine ya kwenda kujibu kwamba hatukujua tauhid, hatukujua hili. Wa kana Allahu azizan hakima. Hii ndio ahadi ya tatu walioileta mitume kuwakumbusha watu ahadi ile ya mwanzo na ya pili. Qala Sheikh rahimahullah, faman adraka hadha almithaqa wa huwa baqin ala fitratihi allati hiya shahidatun bima thabata fi almithaq alawwal fa innahu yaqbalu dhalika min awwal marra wala yatawaqqaf. Mwenye kudiriki ahadi hii ya tatu ya mitume kusimamisha hoja, faman adraka hadha almithaqa, mwenye kudiriki ahadi hii, wa huwa baqin ala fitratihi allati hiya shahida bima thabata fi almithaq alawwal, na huku yeye amebakia katika umbile lake lile ambalo la kushuhudia iliyothubutu katika ahadi ya mwanzo, lile alilosema bala, qalu bala, fa innahu yaqbalu dhalika min awwali marra wala yatawaqafu, huyo anakubali hilo kwa mara ya mwanzo kabisa wala hasangai. Liannahu jaa muwafiqan lima fitratihi wa ma jabalahu Allahu alayhi, Sababu hii ahadi hii ya tatu imekuja hali ya kuwafik ilile umbile lake aliloumbiwa, wama jabalahu Allahu alayhi, na vile alivyomuumba Allah juu ya umbile hilo. Fayazdadu bidhalika yaqinuhu wa yaqwa imanuhu, kwa imani yake, yaqini yake, uhakika wake unazidi na imani yake inakuwa na nguvu. Fala yatalathamu wala yataraddadu, hababaiki wala hatii shaka. Mwanaelewa? Hey. Huyo ni aliyeidiriki hali ya kuwa umbile lake liko vile vile, bado hajabadilika, mashetani hawajamtoa katika dini. Waman adrakahu waqad taghayyarat fitratuhu amma jabalahu Allahu alayhi. Sheikh anasema yule ambaye ameidiriki ahadi hii na tayari limeshabadilika umbile lake na vile alivyomuumba Allah, umbile la tauhidi limebadilika. Min al-iqrari bima thabata fi al-mithaq al-awwal, hili ndio lilobadilika la kukiri na kuthibitisha yaliyothubutu katika ahadi ya mwanzo. Bi an kana qad ijtalatuhu ash-shayatinu an dinihi, huyu ni kuwa tayari mashetani wamemtoa katika dini yake. Wahawadahu abawahu au nasarahu, wazazi wake wamemtia katika Uyahudi au wamemtia katika Ukristo, au majasahu, au wamemtia katika umajusi. Fahadha in tadarakahu Allahu ta'ala birahmati, huyu Allah akimdiriki kwa huruma zake akamdiriki huyu, faraja ila fitratihi, akarudi katika maumbile yake yale ya mwanzo. Wasaddaqa bima jaat bihi rusulu, akasaddiq yaliyoletwa na mitume. Wanazalat bihi alkutubu, na vitabu vikateremshwa kwa haya. Nafahu almithaqul awwal wathani, akirejea huyu itakuwa ahadi ya mwanzo na ya pili zote zimemnufisha huyu, ikiwa atarejea ila fitratihi, akasadiki yote yaliyoletwa na mitume na vilivyo yaliyoteremshwa na vitabu hivi Allah, huyu itakuwa ile ahadi ya mwanzo na ya pili imemfaa na kumnufaisha. Wa in kadhaba bihadha almithaqa kana mukadhiban bil awwal, akiikadhibisha ahadi hii ya tatu hii ya mitume, akiikadhibisha ahadi hii anakuwa ni mwenye kuikadhibisha ile ya mwanzo pia. Falam yanfahu iqraruhu bihi yawma akhadhahu Allahu alayhi haithu qala bala. Ikiwa ataikadhibisha hii ya tatu, ndiyo ameikadhibisha ile ya mwanzo, haitamfaa kukiri kwake siku alipochukua Allah alipochukua ahadi kwake, wakati aliposema bala, jawaban liqaulihi ta'ala alastu birabbikum. Hii haitamfaa hii akiikadhibisha hii ahadi ya tatu ya mitume. Tuelewa? Falam yanfahu iqraruhu bihi yawma akhadhahu Allahu alayhi haythu qala bala jawaban liqaulihi ta'ala alastu birabbikum. Ile haitamfaa tena, sababu ameshawakadhibisha mitume wa Allah, ambapo ndiyo ahadi ya tatu. Waqamat alayhi hujjatullahi, zikasimama juu yake hoja ya Allah. Wa ghalabat alayhi shiqwa wa haqqa alayhi aladhabu, ikaghilibu kwake uovu, ukaghilibu kwake. Wa haqqa alayhi aladhabu, adhabu ikawa na uhakika na kuthubutu kwake. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Mtu ambaye Allah amemkwaza hana wa kumkirimu, hana wa kumfanya ni mtukufu. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, Allah anafanya anayotaka. Thumma qala Sheikh rahimahullah, wa man lam yudrik hadha almithaqa, asiyediriki ahadi hii ya tatu, bi ammata saghiran, Qabla taklif, kwa kufa hali ya kuwa ni mtoto kabla ya kubaleghe. Kabla ya kubaleghe mtoto akafariki miaka 5, miaka 7 akabaleghe, haijamfikia hii ahadi ya tatu ya hoja ya mitume waliosimamishwa kwa watu. Waman lam yudrik hadha almithaqa, asiyediriki ahadi hii ya tatu, bi amata saghiran qabla taklif, kwa kufa hali ya kuwa ni mtoto kabla ya kukalifiwa na sheria, kabla ya kubaligh, mata ala almithaqi alawwali ala alfitra, huyu itakuwa amekufa juu ya ile ahadi ya mwanzo ya kuumbwa juu ya umbile la tauhid. Sawa sawa, mata ala almithaqi alawwali ala alfitra, ile kullu mauludin yuladu ala alfitra. Qala fa in kana min auladi almuslimin fahuwa ma fahum ma abaihim, ikiwa ni katika watoto wa Waislamu huyo, hao ni pamoja na baba zao Waislamu, watoto hao ambao hawakudiriki hii ahadi ya tatu ya mitume, wakifa hali ya kuwa chini ya bulugh, hao ni katika watoto wa Waislamu, wao watakuwa pamoja na baba zao Waislamu. Wa in kana min auladi almushrikin, ikiwa watoto hao ambao wamekufa kabla albulugh hawajadiriki hii ahadi ya tatu ya mitume, wakiwa ni watoto wa washirikina, fallahu a'lamu bima kana amilan, Allah anajua alivyokuwa akifanya, lau adrakahu, au alivyo, Allah anajua ambavyo angefanya vipi baada ya kuwa baligh. Lau adrakahu, lau ingemdiriki hii ahadi ya tatu, Allah anajua angefanya amali gani mtoto huyu. Wa in kana min auladi almushrikin fallahu a'lamu bima kana amilan lau adrakahu, akiwa ni katika watoto wa shirikina, mtoto huyo alifariki kabla albulugh, Allah anajua ambavyo angefanya lau angediriki ahadi hii ya tatu. Kama fi sahihain an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an auladi almushrikin. Katika sahihain kutoka na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema aliulizwa Mtume sallam kuhusu watoto wa shirikina, yani hatima yao ni vipi, marejeo yao ni yapi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahu ta'ala idh khalaqahum a'lamu bima kanu amilin. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile yeye ndiye aliyewaumba, anajua zaidi walivyokuwa wakifanya au watakavyokuwa wakifanya. Allahu a'lamu idh khalaqahum, Allahu ta'ala idh khalaqahum a'lamu bima kanu amilin. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile yeye ndiye aliyewaumba, yeye anajua zaidi watakavyokuwa walivyokuwa wafanye hawa watoto hawa lau wangekuwa wamefikia bulugh. Wafihima an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallam an dharari almushrikin. Mtume sallam aliuliziwa kuhusu watoto wa washirikina kwamba wao marejeo yao ni wapi, na wamezaliwa wakafariki wadogo watoto. Faqala sallam Allahu a'lamu bima kanu amilin. Tumefahamu? Kwa hili ndio jawabu la Mtume sallam kwamba Allah anajua watoto hawa wangefanya vipi kama wangefikia bulugh, wakafikia hoja hizi za mitume walizotuletea, ahadi hii ya tatu. Allah anajua hawa wangefanya nini. Kwa hiyo Allah ndiye anayejua watakwenda wapi hawa, peponi au motoni. Tumefahamu? ثم قال الشيخ حافظ حكمي رحمه الله تعالى وبعد هذا رسله قد أرسل لهم وبالحق الكتاب أنزل.
Likai bidhal ahdi yudhkaruhum wa yundharuhum wa yubashsharuhum kay la yakuna hujjatun linnasi bal lillahi a'la hujjatin azza wa jal faman yusaddiquhum bila shiqaqin faqad wafa bidhalika almithaqi wa dhaka najim min adhabin nari wa dhaka alwarithu uqba ad-dari wa man bihim wa bilkitabi kadhaba ولازم الأعراض عنه والإبا فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين. وبعد هذا رسله قد أرسل لهم وبالحق الكتاب أنزلا. Na baada ya ahadi hii ambayo Allah ameichukua kutokana na migongo ya baba zao, na baada ya hii rusulahu qad arsala, Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume wake. Hii ni baada ya hadha, lakini ya sahih ni kwamba baada ya ahadi zote mbili. Ha? Wa baada hadha, nadhani kwa sababu ya wizani wa shair, lakini tafsiri inakuwa ni baada ya ahadi zote mbili, ile ya mwanzo na ya pili. Qad arsala lahum rusulahu qad arsala lahum, Allah akawatumilizia mitume wake. Wa bilhaqqi alkitaba anzala, pia akateremsha vitabu vyake kwa haki. Likai bidhal ahdi yudhkaruhum, ili wakumbushwe ahadi hizi. Wayundharuhum wayubasharuhum, na wahofishwe adhabu na wapelekee habari za furaha wenye kuwaamini mitume hao. Kaila yakuna hujjatun linnasi, ili isipatikane hoja kwa watu. Bal lillahi a'la hujjatin azza wa jalla, bali Allah ana hoja kubwa azza wa jalla kwa watu. Faman yusaddiquhum bila shiqaqin, atakayewasadiki mitume hao bila shiqaq, bila kuwaasi, faqad wafa bidhalika almithaqi, huyo ametekeleza ahadi hiyo ya tatu ya mitume. Wadhaka najim min adhabin nari wadhaka alwarithu uqba ddari, na huyo ndiye mwenye kusalimika na adhabu ya moto. Wadhaka alwarithu uqba ddari, na huyo ndiye atakayerithi nyumba ya mwisho ya milele ya peponi. Waman bihim bilkitabi wa bilkitabi kadhaba walazama al-a'rada anhu wal-iba fadhaka naqidhun kila al-ahdaini mustawjibun lilkhizyi fi ad-daraini, na ambao wamewakadhibisha mitume na vitabu. Waman bihim wa bilkitabi kadhaba, na watu ambao wamewakadhibisha mitume wa Allah na vitabu vya Allah. Walazama al-a'rada anhu waliba, wakalazimiana na kuwa wapa mgongo na kuwapuuza mitume hao na kukataa ujumbe huo. Fadhaka naqidhun kila al-ahdaini, huyo ni mwenye kupinga ahadi zote mbili. Mustawjibun lilkhizyi fi daraini, mwenye kuwajibika fedheha ya nyumba mbili ya duniani na akhira. Qala wa ba'da hadha ay almithaq, wakati upo mkwisha. Haya, tutakuja kusherehesha kesho hizi abiyat kama alivyosherehesha Sheikh Hafidh ibn Ahmad Hakami rahimahullah ta'ala. فنكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.